Kuna mambo makubwa manne yamefanyika, yatafanyika. Jambo la kwanza tulishalifanya jana la kubariki nyumba ya mapadre. Napenda kuwapongeza sana kwa kukamilisha hiyo nyumba ikapendeza. Na jana tulibariki na mimi nimelala kwenye hiyo nyumba mpya. Hongereni sana sana. Jambo la pili nimeshalifanya hapa mwanzoni mwa misa ni kuzindua parokia mpya iliyokuwa parokia teule ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Kiharaka, sasa imekuwa ni parokia kamili. Watu walisema kwamba watu wanasemaga kwamba hayawi hayawi, ndivyo wanavyojibu Hayawi hayawi. Jambo la tatu tutalifanya baada ya muda sio mrefu, baada ya uzinduzi wa parokia mpya, na katika misa hii wenzetu 32, yani pea 16 watafunga ndoa siku hii ya leo. Jambo la nne, tutaweka jiwe la msingi la kanisa jipya. Hii ni heshima kubwa sana kwa wana parokia ya Kiharaka. Ni heshima kubwa hasa katika mwaka huu mtakatifu, mwaka wa jubilei ya miaka 2025 ya Ukristo. Ni heshima kubwa kwa wana Kiharaka kubariki nyumba ya mapadre. Ni heshima kubwa kwa wana Kiharaka kuzindua parokia mpya. Ni heshima kubwa kwa wana ndoa kufunga ndoa yenu katika mwaka huu mtakatifu, mwaka wa jubilei. Ni heshima kubwa. Ni heshima kubwa kuweka jiwe la msingi la kanisa lenu kubwa. Ni heshima kubwa kwenu na kwa Mwenyezi Mungu. Uwepo wa nyumba ya mapadre Uwepo wa nyumba ya mapadre ni jambo ambalo kati ya mambo yaliyonifanya kutoa uamuzi kwamba Kiharaka sasa wawe parokia kamili ni uwepo wa nyumba ya mapadre. Nakumbuka mara ya mwisho nilitoa ahadi kama nyumba ya mapadre ikikamilika, na mimi sitachelewa kutoa uamuzi wa kuwanyanyua, kuwapa hadhi ya kuwa parokia kamili. Kwa hivyo ninafurahi kwamba hiyo nyumba sasa inaweza kukaliwa na padre anaweza akakaa hapa na kutoa huduma kwa uhuru na amani kabisa. Lakini jambo lingine ambalo limenisukuma nitoe uamuzi wa kuwapa hadhi ya kuwa parokia kamili Ni jitihada nilizoziona kwenu hapa wana Kiharaka za kujenga kanisa, tena kanisa kubwa na zuri. Na sasa tumefikia katika hali nzuri sana, na leo tutaweka jiwe la msingi. Kweli hilo jambo ni zuri sana. Hakuna jambo zuri kama la kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba. Na sasa mmeshaijenga, inakaribia nusu ya hiyo nyumba. Na leo tunapoweka jiwe la msingi tunataka kuthibitisha kwamba hiyo nyumba itakamilika tena bila kuchelewa sana. Hiyo nyumba hatujaipaki. Hiyo nyumba itaendelea kujengwa na itaisha kwa wakati. Na ndio maana leo tunapoweka jiwe la msingi pia tutaombea hiyo kazi iendelee kwa utulivu na usalama mpaka itakapokamilika. Kanisa sio jengo. Kanisa ni watu. Ninyi ni wanakanisa, mmebatizwa, mmetumwa, na kwa sababu ya uwepo wenu mmeona kwamba si heshima sana na pengine si vizuri sana kubanana katika kikanisa kidogo hiki. Kama mnavyoona wengi wako nje. Wengi wako nje, mnakaa kwa tabu. Mmeona ni bora kujenga kanisa kubwa na zuri ambalo mkikaa mnakaa kwa utulivu na amani, mnasali, mnampa Mungu sifa na utukufu, na Mungu mwenyewe anafurahi kujengewa nyumba. Kumbe jambo hilo la ujenzi wa kanisa limenitia moyo wa kuwapa heshima na hadhi ya kuwa parokia kamili. Jambo lingine la muhimu ni mipaka ya parokia. Ni vizuri mfahamu, baada ya mazungumzano na baraza la mapadre, majadiliano na baraza la mapadre, lakini hasa na dekano wa dekania ya Bagamoyo Father Elias ambaye tupo naye hapa, imethibitika kwamba parokia ya Kiharaka mtakuwa na vigango viwili. Kigango cha kwanza ni Mtakatifu Teresia na kigango cha pili Mtakatifu Yuda Tadei. Kwa hiyo mipaka ya parokia hii imewekwa vizuri na inaeleweka vizuri, na dekano ni shahidi. Jambo lingine ambalo limenifanya nione umuhimu wa kuitangaza hii kuwa parokia kamili ni uwepo wa waamini wanaojituma, waamini wenye moyo wa kujitoa, waamini mnaoshikamana, waamini mnaopendana, waamini mnaoheshimiana. Hili ni jambo zuri. Nimeona toka nyuma kabisa kihistoria, tangu nimekuja kufungua kanisa lile la Mtakatifu Yuda Tadei, nikagundua kwamba ninyi watu wa Kiharaka mna haraka. Watu wa Kiharaka mna haraka katika kufanya, mambo mazuri. Niliposikia habari za ujenzi wa kanisa lile umechukua muda mfupi kweli. Halafu nikaja kusikia hata hiki kikanisa kilichopo hapa kwamba nyinyi watu wa haraka kweli watu wa kiharaka mna haraka, mkajenga haraka kikanisa hiki ambacho sasa tupo. Sasa nilifikiri ni utani kuthibitisha kwamba watu wa kiharaka mna haraka, mmeshaanza kanisa na mmeshafika karibu nusu kule.
Watu wa Kiharaka nyie mna haraka kweli kweli. Nyumba ya padre mmeshamaliza. Hongereni sana sana. Mna haraka katika kufanya mambo mazuri ni kwa sababu mnapendana, mnashikamana na mna moyo wa kujitoa. Na hivyo basi ninawaombea ili muendelee na moyo huo wa kujituma, kujitoa na kufanya haraka katika mambo mazuri, ili parokia yenu hii mpya iendelee kusitawi kwa haraka, ikue kiroho na kimaendeleo, muweze kuitegemeza parokia yenu, lakini pia muweze kulitegemeza jimbo. Lakini pamoja na kuitegemeza parokia yenu na kulitegemeza jimbo lenu, ni muhimu kuwakumbuka wahitaji na maskini. Hapo mbele mtakapokamilisha shughuli zenu za ujenzi, hakikisheni kwamba mnawajali maskini, yatima, wajane na wahitaji, na hasa watu wenye ulemavu. Hao wanahitaji mwashike mkono ili nyote muweze kukua na kufurahia maisha kwa pamoja. Kama parokia mpya, si kwamba nimewapendelea, hatujawapendelea. Mmeonyesha kwamba mnastahili kutokana na mshikamano wenu na moyo wenu wa kujituma. Kumbe kama mmeonyesha nia yani mmeonyesha kustahili na tumewastahilisha kwa kuwapa hadhi ya kuwa parokia kamili, basi muendelee kuonesha kwamba ninyi hamjapendelewa, ni kwamba mnastahili, mmestahili kuwa parokia kamili, na muonyeshe hayo katika maisha yenu, katika matendo yenu. Kama nilivyosema, ni heshima kubwa kwa mwaka huu mtakatifu, mwaka huu wa jubilei ya miaka 2025 ya Ukristo, ninyi kumaliza nyumba ya mapadre, ninyi kuweka jiwe la msingi la kanisa na kuanza ujenzi huo kama mlivyofikia mpaka hatua hiyo mlioifikia. Tena leo ni heshima kubwa tunapozindua parokia mpya. Kuna pea, naogopa kusema pea kwa sababu pea sije ikawa kwamba ni pea ya viatu. Sijui tutatumia neno gani, lakini kuna watu 32 hapa leo wamekubaliana kuishi pamoja, yani ndoa 16. Ni heshima kubwa siku ya uzinduzi wa parokia mpya na ninyi kupokea sakramenti hii ya ndoa. Hivyo basi, ndugu zangu wanandoa, wazazi wenu, rafiki zenu na jamaa zenu na ninyi wenyewe mmefurahi kabisa na kwa uamuzi mlioutoa. Sisi sote ni mashahidi na tunafurahia uamuzi huo mlioutoa wa kufunga ndoa siku hii ya leo kwa kupokea sakramenti hii takatifu ya ndoa. Awali ya yote niwapongeze sana kwa kutoa uamuzi huo. Ndoa ni maagano na sio mkataba tu wa kisheria. Ndoa ni agano kwa sababu haitaruhusiwa kutenganishwa tena. Ni maagano ya kudumu. Ni maagano ya kudumu. Ndoa ina tabia ya udumifu. Udumifu, yaani kutotengana mpaka mwisho wa maisha. Kumbe ndoa ni agano na sio mkataba tu ambao unauweka kwa muda fulani. Hapana. Ndoa ni sakramenti Na tunajua sakramenti ni ishara wazi inayoonekana ya neema isiyoonekana. Na katika sakramenti ya ndoa kuna ishara nyingi wazi tutakazoziona wakati wa kufunga ndoa. Uwepo wa mume na mke, mume mmoja na mke mmoja, ishara ya kwanza. Lakini hawa watapeana pete, ishara nyingine ya kuonesha uaminifu kati yao. Lakini pia tutawekea ishara mbalimbali wakati wa kufunga ndoa. Kwa hiyo ni ishara wazi zinazoonekana ambazo ndani yake kuna neema isiyoonekana. Ndiyo sakramenti, ndiyo sakramenti. Na ndoa inakuwa ni sakramenti sababu ya muungano, sio wa mume na mke tu, lakini muungano kati ya wanandoa na Yesu Kristo.
Na mwanangu nitoe.
Muungano wenu na Mungu ndio unaofanya ndoa iwe sakramenti, yaani kuonesha kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu ambaye amewaumba na ambaye anataka mtu yeyote asitenganishe, kwa sababu yeye ndiye aliyewaunganisha.
Unanipata hapo mbele?
Tabia nyingine ya muhimu sana katika ndoa ni uaminifu. Uaminifu, neno hili liko katika mapana yake.
Umesema?
Wakati tutakapowafungisha ndoa, kuna swali moja tutawauliza kwamba mko tayari kuwapokea watoto mtakaopewa na Mungu na kuwatunza?
Ni
Swali hilo nadhani mtalijibu vizuri kwamba mko tayari, na tutashangaa kweli kama mkijibu kwamba hatuko tayari.
ndio haupati.
Pengine tunaweza tukabadilisha hata mawazo, sasa tusifungishe ndoa hiyo. Kumbe watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Labda wengine tayari mnao hao watoto. Tunawashukuru na tunamshukuru Mungu kwa kuwapa zawadi hiyo. Lakini mtambue kwamba hata kama huna watoto hujapata, hata kama hutapata watoto, kumbuka kwamba ndoa kama agano, kama sakramenti bado ni halali mbele ya watu na mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kule kwenye matenti kule.
Wala usijutie kufunga ndoa, usijutie kukosa watoto, kwa sababu Mungu ana mpango na kila mtu. Mungu ana mipango yake. Huwezi kujua Mungu amekupangia nini. Huwezi kujua kwamba Mungu amekupangia nini katika maisha. Usijutie ukadhani kwamba mimi labda ni balaa au nini. Hapana, Mungu ana mpango na wewe na anakupenda kweli kweli. Hata usipopata watoto, ndoa ni halali na ina heshima mbele ya kanisa na mbele ya watu. Kama hujafunga ndoa, wakati mwingine watu wanaweza wakakudharau tu wakasema, huyo hajafunga ndoa. Yaani maana yake unakosa heshima yako kama mtu kwamba huyu hajafunga ndoa. Maana yake, lakini watu wakisikia kwamba huyu amefunga ndoa bwana,
Ni alafu nipige
wanaanza kuogopa. Sio kuogopa, wanakuheshimu.
nisome kule kama kwenye
Kwa hiyo ndoa iheshimiwe na watu wote. Kumbe ninyi mtakaojaliwa au mliokwisha jaliwa kupata watoto, muipokee zawadi hiyo kwa upendo na heshima kubwa. Na kuna baadhi, ni jambo la kusikitisha, kuna baadhi ya hata watu waliofunga ndoa wanatoa mimba. Sasa unataka nini? Mungu anakupa zawadi ya watoto, wewe unatoa mimba. Unataka nini? Ujue unataka balaa. Kumbe tunawaomba sana ninyi wanandoa, ndio walezi wa maadili, ninyi wenyewe mwe mfano. Usithubutu kutoa mimba, kwa sababu hiyo ndio zawadi ya Mwenyezi Mungu. Na hapa utasema kwamba uko tayari kuipokea zawadi hii. Tutashangaa sana kama utashiriki kutoa mimba. Kumbe muwapokee watoto kwa heshima na shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na muwatunze hao watoto, sio kuwapokea tu, muwapokee na muwatunze. Katika kuwatunza ni pamoja na kuwafundisha maadili na dini, waweze kumjua Mungu, wampende, wamtumikie.
Waweze kuwaheshimu binadamu wenzao kwa kuwa na maadili safi yanayokubalika mbele za watu na mbele za Mungu. Kumbe ninyi kama wanandoa ndio walezi wa kwanza, ndio walimu wa kwanza wa watoto wenu. Muwalee, muwafundishe dini na maadili. Muwe waaminifu katika kupokea zawadi hiyo na kuitunza na kuheshimu. Lakini pia muheshimu ndoa zenu. Yaani uaminifu ndio utakaowasaidia kudumu, kwa sababu ndoa ni lazima idumu, ni dumifu. Udumifu ni tabia nyingine ya ndoa, yani haitakiwi kutenguliwa na mtu yeyote. Kumbe ili ndoa hiyo iweze kudumu kwa furaha na amani, basi ni lazima kuwa waaminifu, kujaribu kuepuka mambo yote yanayoweza kuhatarisha ndoa zenu. Muwe waaminifu. Ndio maana tunafunga ndoa na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Hakuna ndoa ya mwanaume mmoja na wanawake wawili. Hakuna ndoa ya mwanamke mmoja wanaume wawili. Hakuna. Na hakuna ndoa pia ya mwanaume na mwanamume mwenzake au mwanamke na mwanamke mwenzake. Lazima muheshimu mpango wa Mungu. Lazima muheshimu mpango wa Mungu. Hata ninyi wanandoa kati ya mume na mke, muheshimu mpango wa Mungu. Mnakumbuka hadithi ya Sodoma na Gomora? Watu wale waliadhibiwa. Sodoma na Gomora ni dhambi inayomchukiza Mwenyezi Mungu. Msipande ukuta. Wanaume msipande ukuta. Nadhani mnanielewa. Dhambi ya Sodoma na Gomora itatupeleka pabaya. Msije mkatusababishia moto tukachomwa watu wote sababu ya watu wachache. Kwa hiyo tuepuke hiyo dhambi ya Sodoma na Gomora. Mambo haya yanafanyika hata katika watu wa ndoa, na napenda kukemea jambo hili kwa uchungu mkubwa sana. Tuepuke kabisa jambo hilo na tuheshimu ule mpango wa Mungu ambao ametuwekea. Tuheshimu. Tuwe waaminifu katika kufuata mpango wa Mwenyezi Mungu katika maisha ya ndoa. Napenda niwaambie wazazi, nadhani wengine wapo wazazi wao hapa, kwamba wazazi sasa watoto wenu wanafunga ndoa, ninyi ndio walezi wa watoto hao wanaofunga ndoa. Kumbe muendelee kuwashauri na kuwasaidia ili waweze kuishi vizuri maagano yao ya ndoa. Ninyi kama wazazi, tumesikia kutoka kwenye masomo kwamba hawa wanandoa wanawaacha baba na mama, wanaunda umoja mpya, wanaunda familia mpya ambayo ni mwili mmoja, watakuwa mwili mmoja, kitu kimoja. Wanaachana na wazazi wao, wanaanza maisha mapya. Kumbe wazazi, msiingilie hizi ndoa za watoto wenu, ila mnayo haki ya kuendelea kuwalea na kuwashauri katika mambo mazuri au katika changamoto wanazozipata. Mnao wajibu wa kuwashauri vizuri, lakini wazazi msiwe sababu ya kutenganisha ndoa za watoto wenu. Wapo baadhi ya wazazi ambao wanakuwa ni kama visababishi vya ndoa za watoto wao kuwa na changamoto. Wazazi mwasaidie hawa watu wanaofunga ndoa waweze kuishi vizuri maagano yao kwa furaha na amani. Lakini wapo ndugu na marafiki na jamaa ambao pia wakati mwingine wanakuwa ndio chanzo cha kuvuruga ndoa za ndugu zao, ndoa za marafiki zao, ndoa za jamaa zao. Marafiki, ndugu na jamaa, msiwe chanzo cha kutenganisha ndoa hizi, bali muwe chachu ya kufanya ndoa hizi zidumu tena kwa furaha na amani. Tumesikia katika maandiko, katika masomo yetu ya leo, na tutasikia baadaye tutakapofungisha ndoa. Aliyoyaunganisha Mungu mwanadamu asiyatenganishe. Aliyoyaunganisha Mungu mwanadamu asiyatenganishe. Hivyo ndugu, jamaa, marafiki, msiwe chanzo cha kuwafanya hawa watengane. Msitengeneze majungu ambayo yatawaletea vurugu na fujo katika ndoa za watu hawa, bali mueneze furaha, upendo na amani. Muwashauri kwa hekima ili waweze kuishi maagano yao vizuri zaidi. Jambo la mwisho ambalo napenda kuwahimiza sana wanandoa ni sala. Bila sala mtatengana haraka sana. Mungu aliyewaunganisha anataka muwe pamoja naye, muwe mumuombe. Anataka daima mkipata na changamoto yoyote mumkimbilie yeye aliyewaunganisha. Mumkimbilie yeye, mwambie Mwenyezi Mungu, wewe ndio uliyetuunganisha, lakini mbona Mungu tunapata changamoto kubwa za namna hii? Kweli ulituunganisha sisi tugombane kila siku? Kweli Mwenyezi Mungu umetuunganisha mimi nimpige mke wangu kila siku? Mwenyezi Mungu umetuunganisha kweli mume wangu anipige kila siku mimi? Yaani tukane kila siku kweli? Umkimbilie Mungu, umwambie changamoto zako na atazitatua. Usali kwa imani na matumaini. Msiache kwenda kanisani siku za Jumapili na sherehe zilizoamriwa. Msiache kusali nyumbani ninyi wenyewe na watoto wenu wataiga mfano wenu wa sala. Msiache kusali kwenye jumuiya, kwa sababu ndiyo chachu itakayowaunganisha na jirani zenu na kuwaunganisha na Mungu pia. Mshiriki katika jumuiya. Kumbe muwe watu wa sala daima, na mkimkimbilia Mwenyezi Mungu hata waacha, atawashika mkono na ndoa zenu zitakuwa za furaha na amani. Ninawatakia heri na baraka tele. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa baraka katika sakramenti hii ya ndoa mtakayoipokea siku hii ya leo, na zawadi zote mtakazopewa na Mwenyezi Mungu mzipokee kwa heshima na uaminifu. Tumsifu Yesu Kristo.